Nimesema wa kutisha, anawakilisha dola ya wapi? Dola ya wapi? Ya Rumi. Na hizi pembe 10 alizoziona za mwanzo, maana yake ni watawala 10 watakaotawala chini ya dola hii ya Kirumi. Sasa nimesema pembe hizo 10 zilishapita, kwa maana ya watawala hawa walishapita, waliotawala chini ya dola hii ya Kirumi. Nafasi iliyobaki ni ya mtawala huyu ambaye ni pembe ndogo ambayo Daniel aliiona ikitokeza tena katikati ya zile pembe 10 kwenye kichwa cha yule mnyama ambaye ni dola ya Rumi. Hiyo ndiyo nafasi iliyobakia. Baada ya mnyama huyu sasa ndipo Mungu anakwenda kusimamisha utawala wake, na pembe hii ni mpinga Kristo, naye ana wakati wake ambao atautawala dunia. Ukisoma sura ile ya 9 katika maono ya Danieli ya majuma 70, Biblia inaeleza majuma 69 yalishapita, ambalo siku moja nilisema juma moja ni sawa na miaka mingapi? Kama mnatunza kumbukumbu, nilishagusia mafundisho haya. Tulisema kinabii, tuache katika mazingira ya kawaida tuliyozoea. Katika mazingira ya kawaida juma moja lina siku ngapi? Juma moja katika mazingira ya kawaida lina siku ngapi? 7. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Katika mazingira ya kawaida. Lakini kinabii juma moja sio siku 7, ni miaka mingapi? 7. Miaka 7 ndiyo nafasi ya utawala wa hii pembe ambayo Daniel aliiona na ambayo nimeeleza kwamba ni mpinga Kristo. Kwa nafasi yake ikishatimia, na yeye atasimama ili kuitawala dunia kwa muda wa juma moja au miaka 7. Na siku moja nilieleza kwamba katika kiunabii juma hili au miaka 7 imegawanyika mara mbili. Bwana Yesu asifiwe. Miaka mitatu na nusu, miaka mitatu na nusu. Nilishaeleza siku moja kama mnakumbuka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo basi utawala huu utakaposhika nafasi utatawala, na nilishagusia kuna mambo mengi yatatokea kwa utawala huu wa mpinga Kristo. Huko sihitaji kwenda, tutafika kwa wakati wake. Lakini baada ya hapo sasa ndipo utasimama ufalme wa Yesu Kristo ambao ni ufalme wa Mungu mwenyewe ili kuitawala dunia. Bwana Yesu asifiwe. Sawa na namna tulivyoliona jiwe limeipiga sanamu, limeisambaratisha, na sasa linakuwa mlima mkubwa ulioijaza dunia. Huu ni ufalme wa Mungu ambaye mtawala wake au mfalme wake atakuwa ni Yesu Kristo. Simba wa kabila la Yuda, mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana, anayemiliki na kutawala. Sema amina. Huyu ndiye atakayetawala milele. Yeye anao uwezo, anayo mamlaka ya kuiondoa dola, hata kama ilikuwa na nguvu ya kutisha kiasi gani, hata kama ilikuwa na uwezo, yeye anao uwezo zaidi wa kuiondoa na akaweka dola nyingine. Na bado anao uwezo wa kutoa wafalme akawaweka wafalme wengine. Hili alimfundisha Nebukadneza pia, wakati ameona ndoto ya mti mkubwa ulioota, baadaye akauona umekatwa, kimebaki kisiki. Ni baada ya Nebukadneza kujiinua akiringia fahari ya mji wake. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma sura ya 4 utaona kwamba ilifika mahali akawa anazunguka zunguka, yuko juu ya kinara, anaiangalia Babeli ilivyo, namna inavyopendeza, ilivyositawi, akaanza kuringa, akaanza kujivuna kwamba haya yote ni fahari yangu mimi Nebukadneza, ndiyo niliyofanya haya. Akasahau kwamba Mungu ndiye aliyemwezesha kuyafanya hayo, na Mungu ndiye aliyemweka kuwa mfalme. Sasa akamwonyesha ndoto, mti mkubwa umestawi, ndege, wanyama wote wanakusanyika na kufurahi ndani ya yule mti. Kwa alipokuja kupata tafasiri, ikaonekana ni yeye mwenyewe, ule mti ni Nebukadneza mwenyewe. Kwa ukisoma utaona ilivyokuwa, aliondolewa kwenye ufalme akapelekwa porini. Bwana Yesu asifiwe. Muda wa miaka 7 akafanywa kama mnyama, akala majani na umande.
Mungu anamuonyesha kwamba yeye ndiye mwenye mamlaka, mwenye uwezo. Anamweka mtu na anampa mtu yule anayemtaka, na ana uwezo wa kumuondoa mtu. Kwa Mungu anampa hiyo, na kweli akamuondoa. Miaka 7 akaishi porini, akala majani na akala umande. Akakumbuka kwamba kweli yupo Mungu. Alipokumbuka akaomba toba na Mungu akamrudisha kwenye ufalme. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo Mungu wetu au Yesu Kristo ndiye mfalme wa wafalme. Yeye ndiye mtawala. Hata kama utawala wake haujadhihirika katika mazingira ya kawaida, lakini yeye ni mtawala. Wafalme wote unaowaona, yeye ndiye aliyewaweka, na akiamua anawaondoa wote. Wasomi wote unaowaona, yeye ndiye aliyewawezesha kuwa na elimu hiyo. Akiamua anaweza akawafuta wote. Hata mafanikio uliyo nayo wewe ni Mungu amekupa. Akiamua anaiondoa, maana anasema humpa yeye amtakaye. Sasa kwa wakati huu Mungu amekupa kwa sababu anakutaka na anahitaji sasa, pamoja na kukupa hayo mafanikio, umjue kwamba yeye ndiye aliyekupa, yeye ndiye atoaye, yeye ndiye anayetawala. Hata kabla ya ufalme wake kudhihirika katika macho ya kawaida, lazima umjue Mungu, na yeye anajifunua kwa namna hiyo, anajidhihirisha kwa makusudi haya. Kwa nini hataki tuwe watu wa kupapasa papasa? Anataka tumjue vilivyo, na kisha tukisha kumjua vilivyo tumtumikie tukiamini kwamba yeye ndiye kila kitu, yeye ndiye mwanzo na mwisho, Alfa na Omega. Bwana Yesu asifiwe. Kama wewe ni mzuri, ujue aliyekupa huo uzuri ni Mungu. Kama wewe ni tajiri, ujue aliyekupa utajiri ni Mungu. Kama wewe ni msomi, ujue kwamba aliyekupa huo usomi ni Mungu. Kama wewe una uwezo au fani yoyote, ujue kwamba aliyekupa ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi nataka nikudhihirishie kupitia ujumbe huu kwamba Yesu ndiye mfalme. Bwana Yesu asifiwe. Watapita wafalme wengi, watapita watawala wengi wenye uwezo wa kutisha kama walivyokuwa akina Nebukadneza, kama walivyokuwa akina Dario, kama walivyokuwa wale wafalme wa Kirumi, wote walipita. Ukiangalia historia yao, waliitikisa dunia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini katika historia ya kawaida walikuwepo akina Hitler, hao nao waliitikisa dunia, lakini waliondoka. Anabaki Bwana wa mabwana, mfalme wa falme, atakayetawala milele. Na ameweka nyakati na majira ili tuwe na ufahamu, tuzijue nyakati na majira. Yesu anafika mahali anaulilia mji wa Yerusalemu, anasema watakuhusuru kwa sababu hukutambua majira ya kujiliwa kwako. Na kanisa la leo, walio wengi tumetembea kibubububu, hatutambui majira ya kujiliwa kwetu. Tunakwenda tu, tunakwenda tu, mradi tunakula, mradi tunakunywa, mradi tunaishi, tunakwenda tu. Lakini Mungu ameyaweka haya, akaweka nyakati na majira, kwamba kupitia nyakati hizi tujue wakati wa kujiliwa kwetu. Sasa ninakukumbusha kwamba yeye aliyofunua Mungu kwa kutumia nyakati na majira, baadhi ya nyakati zilishapita. Ya kwanza imepita, nyakati ya pili imepita, ya tatu na ya nne zimepita. Tumebaki na nyakati mbili, hasa moja ambayo ndiyo hiyo ya mtawala ambaye ni mpinga Kristo. Baada ya hapo anakuja mtawala, mfalme wa falme, Bwana wa mabwana, atakayetawala milele. Lakini katika utawala huu atakayetawala huyu Bwana wa mabwana ambaye ni jiwe kubwa lililoijaza dunia yote, kuna masharti ya kuingia na kuishi katika utawala huu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ili uishi katika utawala huu, lazima vigezo na masharti uwe umevizingatia. Lazima hujazingatia vigezo na masharti, wewe huwezi kuwepo katika utawala huu.
Na utawala huu umegawanyika katika namna mbili. Kuna utawala wa Yesu kama mfalme miaka 1000. Lakini kuna utawala ambao sasa hauna mwisho, ambao ni wa milele na milele katika nchi mpya, mbingu mpya na Yerusalemu mpya. Ndugu yangu, wewe umejiandaaje kupitia nyakati hizi na majira haya ambayo Mungu aliyaweka wazi? Na mimi nimejaribu kuonyesha ili wewe mwenyewe usome, uangalie nyakati na majira jinsi zilivyo, kule tunakokwenda, mazingira yakoje, wewe unafikiri nini na unaona nini? Je, unastahili kuwa raia katika ufalme huu wa Yesu Kristo atakayetawala milele na milele? Unajionaje?